Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Casto TV popote pale ulipo, ninakuletea taarifa habari kutoka hapa studio za Casto TV zilizopo jijini Mwanza, Tanzania, mitaa ya Kangae. Na Lecho kupumzishwa leo katika makaburi ya Kitangiri jijini Mwanza, Tanzania. Mahafali ya 36 yamefanyika tena katika chuo kikuu cha PAGT jijini Mwanza, Tanzania. Naam, mimi ni msomaji wako Yohana Kastori Daudi. Mwili wa aliyekuwa muumini wa kanisa la PAGT Makongoro jijini Mwanza, Tanzania, Lecho Joel Kazwengela umepumzishwa leo katika nyumba yake ya milele pale katika makaburi ya Kitangiri. Hii hapo habari.
Naam, hii ni ibada kwa ajili ya kusindikiza mwili wa Lecho Joel Kazwenge ambaye aliaga dunia tarehe 29 mwezi wa 7 2026 katika hospitali ya Sekou Toure jijini Mwanza, Tanzania. Lecho aliyezaliwa tarehe 5 mwezi wa pili 1952, ambaye maisha yake sasa yamefika ukingoni na kupelekwa katika makaburi ya Kitangiri jijini Mwanza, Tanzania kwa ajili ya kwenda kupumzisha mwili wake. Hapo ndio atakaa milele na milele. Lecho Joel Kazwenge ambaye ni muumini wa kanisa la PAGT Tanzania, ambapo alikuwa akiabudu enzi za uhai wake. Watu wengi walimfahamu kwa matendo mazuri aliyoyatenda juu ya kanisa hilo.
Parapanda, parapanda, Italia, parapanda, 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 Italia, parapanda, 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 Italia, parapanda, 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 Italia, parapanda. Waliokoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Waliokoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Hiyo parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda, hiyo parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda. Waliokoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu waliokoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Hiyo parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda, hiyo parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda. Waliotakaswa watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Waliotakaswa watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Hiyo parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda. Walioacha dhambi Watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Waliookoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Hiyo parapanda, parapanda italia, parapanda, parapanda, parapanda italia, parapanda, parapanda, parapanda italia, parapanda, parapanda, parapanda italia, parapanda. Walioacha dhambi watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Waliookoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Waliojikana watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Walio watoto wake Bwana watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Walio wa ufalume watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Walio wa Yerusalemu watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Wanaokiri jina lake watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu. Waliompokea moyoni watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu. Waliokataa ulimwengu watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Waliotakaswa watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Waliokombolewa watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
Halo. Halo. Simo. Amen. Bwana asifiwe.
Naam, chuo cha PAGT Makongoro jijini Mwanza, Tanzania leo kimefanya mahafali yake ya 36 ambapo leo tarehe 1 mwezi wa 8 2026 kimefanya mahafali yake ya kuaga wachungaji waende wakamtumikie Mungu kisawasawa, ambapo mgeni rasmi amewaambia, amewaasa kwamba wasifikiri ndipo mwisho, sasa moto ndio umewaka. Hii hapa taarifa yake.
Asifiwe watu wa Mungu.
People of God, praise the Lord.
Wahitimu, Bwana asifiwe.
Graduates, praise the Lord.
Mnahitimuje wakati hamna furaha au mna huzuni kutoka chuoni?
Chuo cha PAGT Tanzania leo kimefanya mahafali yake ya 36 kwa kuwakabidhi wachungaji vyeti vyao na kuondoka ili wakafanye kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu amewaita ili wafanye kazi yake.
Your faces, they don't show that you are really.
Hivyo kuhitimu kwao kusiwe chanzo cha kwenda kukaa na kukalia vyeti ndani, bali wakafanye kazi. Wasifikiri kwamba wamemaliza, bali ndio wakakaze msuli, maana kazi ndiyo inaanza.
Asifiwe watu wa Mungu.
People of God, praise the Lord.
Wahitimu, Bwana asifiwe.
Graduates, praise the Lord.
Mnahitimuje wakati hamna furaha au mna huzuni kutoka chuoni?
Your faces, they don't show that you are really emotional about this day.
Muonyeshe kwamba mmepiga vita, mmemaliza kwa ushindi, muonyeshe ushindi.
Show that you have won. Let your faces speak.
Graduation ni sherehe za ushindi,
Graduations are the times of showing that you have won.
sio huzuni, ni furaha.
It's not a sorrowful days. It is time of rejoicing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naomba mkuu wa chuo na uongozi wote wa chuo niwashukuru sana.
Let me thank you, the Principal and all those who are working with him here.
Mkuu wa chuo, mtaaluma, mkuu wa taaluma, mwalimu.
The principal, Dean.
Professor Victor Mwila, Reverend Dr. James Kasanda, Principal Reverend Martin Beatty, faculty, board members, families, and my fellow graduates. Today, we stand at the threshold of a new chapter, united by the journey we have shared and the dreams we carry forward.
Hotuba ya mahafali ya 36 tarehe 1 mwezi wa 8 2026. Habari za asubuhi, ndugu mgeni rasmi Profesa Victor Mwila, Mchungaji Daktari James Kasanda.
Professor Victor Mwila, Reverend Dr. James Kasanda, Principal Reverend Martin Beatty, faculty, board members, families, and my fellow graduates. Today, we stand at the threshold of a new chapter, united by the journey we have shared and the dreams we carry forward.
Hotuba ya mahafali ya 36 tarehe 1 mwezi wa 8 2026. Habari za asubuhi, ndugu mgeni rasmi Profesa Victor Mwila, Mchungaji Daktari James Kasanda, mkuu wa chuo Martin Mbiti, wageni waalikwa, uongozi wa chuo, wajumbe wa bodi, familia zetu na wahitimu wenzangu. Leo tumesimama katika mwanzo wa sura mpya wa maisha yetu, tukiwa tumeunganishwa na safari tuliyoibeba, tuliyotembea pamoja na ndoto tunazoendelea kuzibeba.
Wa Mwanza, chuo cha Kikristo cha Mwanza kwa kunialika
to participate in this important celebration.
ili niweze kushiriki katika tukio hili la muhimu sana.
I also congratulate every graduate gathered here today.
Na pia ninawapongeza wahitimu wote mliohitimu leo, mnaohitimu leo.
Your graduation represents not merely a completion of an academic program, but a beginning of a lifelong mission to serve God and humanity.
Mahafali yenu sio kwamba tu yanahitimisha safari ndefu ya kujifunza, bali ni safari ndefu iliyoko mbele yenu ya kumtumikia Mungu na wanadamu.
The theme chosen for this graduation ceremony, Messenger of Justice and Righteousness,
Ujumbe mkuu uliochaguliwa katika mahafali haya ya ujumbe wajumbe wa haki,
drawn from Amos chapter 5 verse 24,
wajumbe wa haki na haki, inatoka kutoka Amosi 5 mstari wa 24.
is timely. I want you to know that it is timely, relevant, and deeply challenging for every Christian graduating today.
Ni tujue kwamba ni hakika ni kweli kwamba ni nyakati ambazo zina changamoto nyingi kwa kila watu wanaohitimu.
From the scripture, the prophet Amos declared,
Kutoka katika maandiko, Nabii Amos alisema,
"But let justice roll on like a river,
anasema haki na itamalaki kama mto,
righteousness like a never-failing stream."
haki iendelee kumwagika kama vijito visivyokauka.